Bana, karibu sana tuzungumze soka. Leo niko na mchungaji hapa bwana, mchungaji wa Simba. Tunazungumza trending story tu kwenye soka la hapa nyumbani Bongo, na mchungaji bwana ana mengi sana ya kuongea. Mchungaji bwana anasema msimu huu kila yule ambaye atakuwa anaisema vibaya Simba basi adhabu itamuhusu na adhabu atakuwa anaitoa wenyewe mashabiki. Lakini pia akizungumzia kuhusu Ally Kamwe vile ambavyo anaizungumzia Simba katika mitandao ya kijamii. Yeye mchungaji ana mengi sana ya kuzungumza, wewe pia una mengi ya kuzungumza, tuachie comment yako hapo chini. Lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea pia pages zetu za mitandao ya kijamii. Tupo Instagram, tupo Facebook, tuko TikTok, jina letu ni JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Autokala, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Na unapohitaji rangi bora za magari, basi leo hii wafikirie KP Autokala. Wanauza rangi kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, ambapo kuna rangi kama aina ya 2K, NC, Adena, Metallic, Tina, zote ziko pale kwa bei nafuu, bei affordable kabisa, na wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta. KP Autokala, ukifika pale na sample ya rangi ya gari ambayo unahitaji, yani rangi yake, basi watachanganya na watakupatia rangi yako bila makosa kabisa. Wanaitwa KP Autokala. Tembelea Instagram page yao @kp_auto_color. Mchungaji, shikamoo bwana.
Marahaba, tunamshukuru Mungu. Mungu ni mwema sana. Mungu ni mwema. Na tumetoka kumchapa Mandala viboko vitatu.
Mandala amemchapa kwa nini?
Kwa tabia ambayo kama ameifanya. Sasa hivi ni kuwachapa. Sasa hivi ukifanya tabia ambayo sio nzuri ya kuifedhesha Simba, sisi ni viboko tu. Sasa hivi mwendo wa viboko, na Biblia imeandika kabisa lazima umrudie mtu ambaye anafanya makosa.
Mandala amefanyaje? Amefanyaje mchungaji tena?
Mandala hapo katikati anajua alichofanya. Na tulimwahidi tutampiga viboko vitatu, kala mikwaju mitatu, kaenda zake nyumbani.
Sasa alijumuika na mashabiki wa Yanga.
Kumbe unakumbuka eh? Hilo ndio imemsababisha kaingia matatani. Sasa hivi tunamtafuta Muhindi.
Lakini mchungaji, mtu kutoa maoni au kushiriki kwenye vitu vingine na mashabiki wengine sio kitu kibaya, mpira sio uadui.
Sasa hivi ujue ni mimi harakati nimeanzisha hivi za viboko eh. Wanasema mchungaji kwa nini anasema hivi? Nawafundisha. Mandala alikuwa analeta vurugu, amemkamata pale watu wenye nguvu, akala mikwaju mitatu, kaenda zake nyumbani. Umeona bwana? Sasa hivi tunamtafuta yule Muhindi.
Muhindi wa Simba.
Ndio tunamtafuta yule bwana. Na si akapita hapa na kaburi moja, kakimbia, alivyoniona mimi kakimbia. Umeona? Kwa sasa hivi ndio tunamtafuta. Mikwaju mitatu. Yaani sasa hivi na viboko. Sasa yule ana nguvu yule.
Shida nini Muhindi naye shida yake ni nini? Kisa kusema gari used haitaki.
Sisi tuna focus na ubingwa. Yeye anataka tutoe kwenye njia ya ubingwa. Hajua Ally Kamwe yeye anatufanyia kazi. Sasa yeye anataka amfikishe Ally Kamwe. Kwa hiyo sisi na yeye tunamtafuta ale mikwaju hii.
Tuzungumzie Muhindi kabla kufika kwa Ally Kamwe, tuanze na Muhindi. Muhindi katoa maoni yake. Yeye kwa upande wake Muhindi anasema gari used haitaki. Kwa upande wa sababu mzabuni aliahidi gari mpya kabisa. Sasa hii inakuwa yani maoni ya kwake mchungaji. Hata wewe mchungaji wao wanatoa maoni yako.
Hapana. Sasa hivi ni kulazimishana. Kwa sababu gani? Yule Muhindi anachofanya kufedhesha wana Simba. Wewe mtu, wewe nikueleze kitu moja. Wewe mtu katoa hela yake. Kaleta hilo basi used. Si umeelewa? Wewe kinachokuuma nini?
Pengine Muhindi anakumbuka iliahidiwa gari mpya.
Kwa sababu gani? Katika mikataba yule bwana, umeona bwana, kusema ataleta mabasi mawili haikuwepo. Au mkataba ule sema atalipia wachezaji magari, kuwanunulia magari haikuwepo. Si umeelewa? Swala hili la kumleta Mayele halikuwepo. Kwa hiyo vyote hivyo anaifanya yeye Jayrutty. Jayrutty anamleta Mayele karibu bilioni 6. Hizi Izra mbili bilioni 3, moja na nusu, moja na nusu, ushuru unaenda bilioni 4. Kumbuka mwaka huu katumia bilioni 12.
Sirioni bilioni 12.
Bilioni 12. Wakati mkataba wake miaka mitano ni bilioni 36. Bwana unanielewa mpaka hapo?
Kuelewa vizuri mchungaji.
Kwa sababu swala la wachezaji kununua magari alikuwa kwenye mkataba ule.
Ndio.
Alikuwa kwenye mkataba kanunua. Kaleta na mchezaji kamlipa hela nyingi.
Loemba.
Kaleta nani? Jayrutty. Kanunua mabasi mawili. Kaleta nani? Jayrutty.
Na hili ambalo limeshuka jingine.
Lingine limeshuka lingine. Kwa sababu moja la mashabiki, moja la na wachezaji.
Kaleta hadi gari ya mashabiki.
Si ndio hiyo ya kuuza jezi, si ndio mashabiki?
Ah, okay.
Na mimi na kiti changu pale mbele. Hicho akali mtu. Sema leo mpaka hapo.
Nakuelewa vizuri.
Sasa hiyo wameenda kuibrandia hiyo. Pale wataweka goli la Chama Na pembeni wataweka picha ya Mediali. Wewe utauliza kwa nini tunamweka Mediali?
Kwa nini?
Si ndio msemaji wa klabu? Lazima awepo pale na kispika chake. Yaani pale inapoblandiwa pale. Hapa wataweka goli la Chama kwenye ile basi. Hapa wataweka picha ya wachezaji na hapa wataweka picha ya msemaji wa Simba. Bwana, unanielewa mpaka hapo?
Kuelewa vizuri kabisa.
Basi la pili litakuwa ni la jezi. Yote wameongozana hivi lizi la bilioni 3 zinatembea hivi. Ndio tukisikia sasa Yanga kujinyonga, ndio wataanza kujinyongea kuanzia mechi hizo. Na waombe Simba sichukue ubingwa.
Ila Muhindi akasema used. Kwa hiyo Muhindi anatoa kwenye focus ya ubingwa.
Na mbaya zaidi sana sisi tuchukulie hivyo hivyo used, lakini imetoka Ulaya. Kilichotoka Ulaya kama ni used kwetu huku ni kipya. Kwa hiyo yule Muhindi analeta fedheha. Na hii fedheha hilo basi hapandi la Simba hatapanda. Yaani nakwambia hivi hilo basi hapandi. Hilo la shabiki hilo hatapanda Muhindi.
Lakini mchungaji, Muhindi ukiangalia ana kijiji chake ambacho sasa hivi wanamuita ni shabiki ambaye anasema ukweli, anazungumza ukweli.
Sio shabiki anasema ukweli. Yule sio shabiki mkweli, yule ni mshamba. Umeona bwana? Yule ni mshamba, anachofanya mambo ya kishamba yale. Yale mambo ya kizamani. Na ndio maana hakuna watu waliomfuata watu wa Simba. Wewe mtu kaleta mabasi. Umeelewa? Mabasi yenyewe hata kama limekuja ni bovu, halina hata matairi, hata kama halina nini juu, halina breki. Lakini si limeletwa si bure? Kwani mmetoa hela yenu? Mtu kajikokota, kanunua mabasi yake bilioni 3, kayaleta hapa. Wewe leo unakuja kusema ni mabovu. Lakini angezungumza mchungaji hapa angewekwa ndani. Lakini kwa sababu kazungumza yeye mpaka leo anahema. What for? Shida ni nini? Kwa sababu kazungumza yule mpaka leo yupo. Lakini akizungumza mchungaji, mchungaji anawekwa ndani.
Lakini mashabiki wa Simba huwa wamemchukulia Muhindi ni mtu wa kukosoa sana. Lakini tunaona tukiwa uwanjani kwenye mechi huwaga anaifurahia timu yake.
Na nampiga marufuku nisimuone mechi za Simba.
Ah bwana.
Mimi nakwambia kweli.
Huko umefika mbali sana.
Sasa hivi ni kunyoshana sasa hivi. Mandala kaomba msamaha.
Atakutafuta.
Toka akala mikwaju niliyokuambia mitatu. Muhindi mpaka aombe msamaha. Asipoomba msamaha mechi za Simba marufuku.
Sasa mchungaji na yeye siku labda pengine watu wakakupiga picha akakuona na wakina Nasoro umekaa sehemu fulani, kuna ubaya?
Bado hujanielewa. Kwani shida ni kuwa na Mchome? Shida sio kuwa na Mchome. Kwani kuwa na Mchome kaanza leo? Yule shida ya yule dogo wakati anakashifiwa Chama naye anacheza mziki ndio kosa.
Ah, ile walivyoenda kule Mbinga.
Kuwa na Chama sio kwani kwani yule si binadamu? Kwani hana marafiki wa Simba? Hawa Yanga anao. Shida kucheza ile ngoma ya nani? Ya kumkashifu nani? Chama. Ndio ile ambayo limemuongolea focus. Hiyo ndio ilisababisha sisi tumchape viboko vitatu.
Kwa Muhindi ndo anaifuata.
Muhindi ndio anafuatia sasa hivi viboko hivi na tutamkamata.
Na yale maombi yako ulifikia wapi mchungaji?
Si ndio yote yalikuja kutokea hayo? Ndio yote kina Mandala hayo. Si maombi hayo. Yale maombi yalijibiwa. Kujibiwa ndio kina Mandala hayo yaliyotokea hayo. Maombi yangu hayaendagi bure kaka, hajawahi kwenda bure hata siku moja. Kwa sababu sisi tumekubaliana tuipende Simba. Kama ukubaliana kuipenda Simba, kwa nini uende tofauti na Simba? Hiyo ndio hoja yetu. Kwa hiyo kitu ambacho alifanya Mandala, kaomba radhi. Na mtu akiomba radhi anasamehewa.
Sawa sawa, uwanjani mtamuona.
Na aje uwanjani tutamsupport. Sasa Muhindi ndio ana shughuli pevu. Yesu hataki kuomba msamaha, ndio atajua Simba ikoje. Ndio atajua kwamba sisi tukoje. Yule siombe msamaha yule, ndio atatujua upande wa pili.
Mchungaji, nyinyi ambaye mnamzungumza kwenye vyombo vya habari mnakuwa mna nguvu kubwa sana kwa mashabiki wenzenu. Kuna mtu akitazama interview kama hii anaenda moja kwa moja kumwataki Muhindi na Mandala, mwisho wa siku zinatokea vitu kama fujo uwanjani, vitu kama hivyo. Unazungumziaje? Unaweza interview hii ukazidi kumpa labda morali.
Yaani iko hivi. Bado hujanielewa. Yaani tunachotaka sisi aombe radhi nani? Muhindi. Kama alivyoomba radhi nani? Mandala. Mandala mbona kama radhi tu tumemsamehe. Simeelewa? Kwa hiyo kama hataomba radhi, nitampiga mikwaju mimi. Kwa sababu mimi anayechapa ni mimi. Kwa nini unachapa na nani? Kuna bouncer wetu ujue. Kuna bouncer wetu yuko mpira pesa pale. Ndio naambia kamata huyu mikwaju mitatu.
Ni mpira pesa.
Kuna bouncer yuko pale mpira pesa. Jina lake linasumbua tu. Ameta nani yule bwana? Bonge hivi anazunguka na timu. Ndio yule ndio anamwambia kamata, akamkamata Mandala. Sasa nitakufurukuta akabanwa hapo. Mchungaji toa mkwaju wako kwa sababu mkwaju mimi ni kamba ndefu iko hivi. Umeona? Mboga anaikunjaga hivi. Mikwaju mitatu kama umepigwa kwa mikwaju 10.
Sasa.
Kwa hiyo huyu naye huyu Muhindi tunamtafuta. Naye nimpige mikwaju hii mitatu.
Yesu, umesikia vitu vingi sana ambavyo tumezungumza na mchungaji, ameongea mambo mengi sana, lakini exclusive hii inapewa udhamini mkubwa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja.
Ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Wewe kama ni fundi wa magari au mpaka rangi magari au mmiliki wa garage, kupata rangi bora kwa ajili ya gari ya mteja wako, KP Auto Color wanakukaribisha sana. Kama wewe ni mmiliki wa gari unahitaji rangi kwa ajili ya gari yako, basi KP Auto Color ndio sehemu sahihi. Rangi zao ni kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, ambapo kuna rangi mbalimbali kama 2K, NC, Hardener, Tina, Standard, Putty, zote zinapatikana pale KP Auto Color. Pointi ya msingi, fanya hivi, fika pale Ilala mkabala na Machinga Complex, fika pale ukiwaulizia KP Auto Color wanapatikana wapi, utaonyeshwa ofisi yao pale ambapo wanapatikana, na pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta. Wanaskani sample ya rangi ambayo wewe utakuwa umefika nayo pale au ambayo unahitaji, na wakishachanganya basi itapatikana rangi halisi ambayo ulikuwa unahitaji. Tembelea Instagram page yao @kp_auto_color. Hao ndio mabingwa wa kuuza rangi bora za magari hapa mjini, hapa town nikimaanisha.
Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.